Rigathi Gachagua fadhe dadi siku zote ni kudonjo kudunda. Niliwaambia nikipata dadi sauti hata itaongezeka.
Kuna broker mwingine ako ODM na kuna rais. Sisi tunataka kukuambia wewe ni one term, na mtu mwenye anaenda kutuongoza kukufukuza ni Rigathi Gachagua.
Alright, hatimaye ombi la kijana almaarufu kama Ngodha wa Mngodhe la kupatana ama kusaidiwa na Riggy G, hatimaye ombi hilo limepatana na jibu lake, kwani hapo jana tuliona Ngodha wa Mngodhe pamoja na vijana wengi tu wanaounga mkono vuguvugu la One Term wakiwa pale nyumbani kwake Rigathi Gachagua, wakizungumza, wakiwa na wakati mzuri na pia wakikuwa wakishiriki chakula kwa pamoja. Kumbuka Ngodha wa Mngodhe aliumizwa kipindi kile alivyoenda pale kwenye airport kumlaki alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini alivyofika pale kwenye airport mambo yakawa sivyo ndivyo, kwani Ngodha wa Mngodhe alipatana na kikundi cha vijana ambao hatuna uhakika ni kina nani, wakamuumiza, wakaweza kumuumiza. Na siku za majuzi tumekuwa tukiona Ngodha wa Mngodhe akilia, akilalamika kwamba aliweza kuumizwa na pia akiwarai viongozi waweze at least kumsaidia ama kumjali. Juzi tulimwona Nuru Okanga wa pale Jacaranda akiweza kuzungumza kwa ukali na akiweza kumurai Bwana Rigathi Gachagua aweze kumsaidia Ngodha wa Mngodhe kwa sababu Ngodha wa Mngodhe aliumizwa katika hali ya kumtetea.
Gachagua, toka nje, peleka Ngodha wa Mngodhe kwa hospitali. Na sitaki kuongea hii tena. Gachagua, Gachagua, nataka nisikie kesho umeenda kwa Ngodha wa Mngodhe, umempeleka hospitali. Hiyo mchezo uko nayo wacha. Tibu huyo Ngodha wa Mngodhe.
Sasa wengi wataamini kwamba ni sababu Nuru Okanga kuongea ndivyo ndiposa Rigathi Gachagua akachukua hatua, kwa sababu baada tu ya Nuru Okanga kuzungumza tumeona baada tu ya siku moja ama baada tu ya masaa machache Rigathi akamwalika Ngodha wa Mngodhe pamoja na vijana wengi wanaounga mkono vuguvugu la One Term kufika katika nyumbani kwake pale kwa Wamunyoro, wakashiriki chakula kwa pamoja, wakazungumza, wakapiga picha na pia kufanya baadhi ya video kuonekana baadhi ya video ambazo kidogo zinaendelea kutrend pale katika mtandao wa kijamii. Basi mtazamaji wangu wa Kenado Media, ninazidi kufuatilia habari hizi na iwapo nitapata geni, bila shaka nitakuwa nikikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.